Kwa jina naitwa Mwalimu Mtalisi. Tunaendelea na somo letu la Kiswahili kwa maana katika kipindi hiki tutasoma au tupo katika sura ya 14. Na katika sura hii ya 14, tutajifunza igizo. Tutajifunza mambo ya maigizo, kwamba nini maana ya igizo na kadhalika. Katika sura hii utasoma na kuigiza igizo. Hii ni igizo. Utasoma na kuandika igizo. Pia utaeleza wazo, hili ni wazo. Utaeleza wazo kuu na fundisho katika igizo hilo. Utajifunza matumizi na nyakati katika kauli halisi na kauli taarifa. Utaweza pia kuandika habari kwa kutumia nafsi na nyakati. Kwa hiyo swala kubwa katika kipindi hiki ni igizo. Kwa hiyo je, hivi unaweza ukaandika igizo au unaweza ukatunga igizo? Na ukishalitunga hilo igizo, je, unaweza ukabainisha wazo kuu la hilo igizo na mfano wa vitu vingine ambavyo vinapatikana? Kwa hiyo katika kipindi hiki tutajaribu kuzungumzia hiyo igizo. Maswali ambayo unapaswa uyafikiri pia uanze kujiuliza mwenyewe, je, hii ni sio de, ni je. Je, ulishawahi kuangalia igizo? Lilikuwa linahusu nini? Kwa kama ushawahi kuangalia, kwa sasa hata ukifuatilia kwenye vyombo vya habari, kuna baadhi ya channel ambazo huwa zinaonyesha haya maigizo tofauti tofauti. Kwa hiyo je, ushawahi kuangalia igizo lolote? Lakini kama uliangalia igizo, hivi unafikiri hilo igizo lilikuwa linahusu nini? Lilikuwa linazungumzia nini? Pia wahusika walikuwa akina nani? Mule ndani kulikuwa na wahusika akina nani? Kwa hiyo utasema kama kulikuwepo mtu mwingine alikuwa hivi, alikuwa hivi, utuambie hao watu walikuwa ni akina nani. Je, wewe ulishawahi kushiriki katika igizo? Je, wewe ushawahi kushiriki katika igizo lolote lile? Labda shuleni imetokea siku mnaonyesha vipaji vyenu, mkasema mtengeneze igizo, wewe ushawahi kushiriki? Unapaswa ujiulize na ufikiri kufahamu kuhusiana na haya maswali. Sasa kabla hatujaendelea, tutazungumza kidogo kuhusiana na igizo. Tunaposema igizo, hizi ni kazi mbalimbali ambazo watu huwa wanaiga, wanakuwa wanaiga matukio mbalimbali au tabia mbalimbali ambazo binadamu sisi huwa tunazifanya. Kwa mfano mimi naweza nikasema bwana, sasa mimi sio mwanasheria, basi wacha niigize kama mwanasheria kwa sababu mimi ni mwalimu, nikaigiza mwanasheria. Au mimi ngoja niigize kama ni milionea na pesa nyingi, wakati inawezekana sina pesa nyingi, au mimi sio tajiri, Kwa hiyo nikaigiza kama ni nani? Kama ni tajiri. Maana yake nikaiga zile tabia, mienendo au vitendo ambavyo huwa wanafanya matajiri. Hilo ndio igizo ambalo tunakuwa tunalizungumzia hapa. Kwa hiyo hata nyinyi darasani mnaweza mkaamua sema bwana, sasa tutunge igizo, lakini igizo hilo sasa, hilo igizo kilitunga, lakini pia lazima liwe na wazo kuu, baini wazo kuu kwamba sasa tutatunga igizo, lakini hili igizo tutajaribu kuonyesha labda athari za ujinga katika jamii, kwamba watu wakiwa wajinga kuna madhara yapi ambayo yanaweza yakajitokeza. Pia ni miongoni mwa vitu ambavyo tunapaswa tuviangalie kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo sababu bwana, sasa ujinga ni wazo kuu katika hilo igizo letu. Lakini pia inawezekana baada ya hapo kuwepo na vipengele vingine vidogo vidogo ndani yake, pia tunapaswa tuvizingatie. Kwa hiyo nilikuwa najaribu tu hapo kidogo walau kueleza kiufupi tunapozungumzia igizo, igizo huwa tunakusudia nini, lakini pia hili igizo huwa linahusisha nini. Kwa hiyo kiufupi kwamba igizo huwa inaiga matendo mbalimbali ambayo huwa yanafanywa na binadamu. Mimi sio mlevi, lakini naweza nikaigiza au nikaigiza igizo ambalo litazungumzia swala zima la ulevi ni noma. Nikajaribu kuonyesha matendo ambayo yanafanywa na walevi, kwamba nikajaribu hapa nikakunja sheti, suruali hivi, vifungo vya sheti hapa nikasiganisha kama wanavyokuwa watu wenyewe walevi. Yaani maana yake hii hapa nikaja kufunga hapa, nikawa niko rafu rafu tu.
Nimekuwa mchafu mchafu, kumrazi kwa kutumia neno rafu. Rafu ni neno la Kiingereza, kwamba nikawa ni mchafu mchafu. Lakini pia nikatoa viatu vyangu nikaviweka hapa nikavibana, nikawa sina mwendo kabisa ile na natikisika tikisika kabisa ile. Maana hapo mimi naigiza hapo, sijalewa hapo. Yaani nitakapofanya hayo matendo yote sijalewa, nipo vizuri, lakini nitaiga ile, yani kwamba siwezi kabisa kusimama. Lakini pia nikawa na rembo rembua macho kama wanavyofanya walevi. Pia hapo hapo pia nikawa natembea barabarani naimba nyimbo mbalimbali, kwa sababu watoto wakawa wananifuata, lakini hapo hapo pia wakawa wananiimbia. Hapo hapo pia natema mate huku nafukia huku, yani nikitema mate upande huu hapa na kuja kufukia huku, yani alafu nikaja kufukia huku. Miongoni mwa tabia ambazo pia huwa wanafanya walevi. Lakini pia nikaenda kukojoa tu hadharani, nikaanza tu kufungua suruali, nikaanza tu kukojoa hadharani. Kwa hiyo yale matendo yote ambayo nitaiga ambayo huwa yanafanywa na walevi, kuna ujumbe fulani ambao unaweza ukafanyaje, nitaifundisha jamii kwamba kumbe nikilewa au nikiwa mlevi naweza nikawa nakojoa kabisa, alafu mpaka hata watoto wao wananiona. Kumbe naweza nikafanya vimambo ya ovyo kabisa ambayo kwa akili ya kawaida bila kulewa nisingeweza kuyafanya hayo abadan. Kwa hiyo hayo ndo maigizo ambayo tunayazungumzia, au hilo ndo igizo ambalo tutakuwa tunazungumzia, kwamba unaiga vitendo mbalimbali. Pia unaweza ukaigiza kama ni kiongozi mkubwa tu wa kiserikali, ukalaba wewe unakula rushwa, unatumia vibaya mali za kiserikali kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Lakini pia unaonyesha wewe huna uzalendo wa nchi yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unashindwa kulinda tunu za taifa. Ni kiongozi wewe, maana ukawa unaigiza yale matendo ambayo yanajaribu kwenda kinyume. Miongoni mwa hizo tunu za taifa ni zipi? Labda amani. Najua amani ni miongoni mwa tunu ya taifa letu, na tunaposema tunu inawezekana ikawa msamiati mgeni kwamba tunu ni kama zawadi, vitu ambavyo tumebarikiwa na Mungu kwamba bwana, hii ni kama zawadi kwetu, ambayo na tunajua zawadi hawapewi wote, kuna wachache tu ambao huwa wanafanyaje, wanapata hiyo bahati ya kupata hizo zawadi. Kwa hiyo kama sisi tuna vitu ambavyo tumepata kama zawadi, Mlima Kilimanjaro, utengenezi mazingira rafiki, wewe labda ni kiongozi mkubwa na kadhalika. Lakini pia tuna lugha yetu ya Kiswahili, ukawa lugha yetu wewe kama kiongozi hauonyeshi mfano mzuri wa kulinda, wa kutengeneza misingi imara kwa ajili ya lugha yetu ya Kiswahili, ni miongoni mwa tunu ya taifa. Kwa hiyo kama nitaiga matendo kama hayo kwenye hilo igizo, sasa hilo ni igizo, nitaiga vitendo mbalimbali ambavyo huwa binadamu wanavifanya. Kwa hayo maelezo yote kidogo nilikuwa najaribu tu kueleza hapa kuhusiana na igizo. Baada ya hapo sasa utasoma huo ufahamu hapa kama inavyoonekana. Tunaona hapa watu wako jukwaani hapa, hawa walimu, wanafunzi hapa kama unavyoona hivi, na wanaigiza hapo mbele, wanaiga matendo mbalimbali, na tunaona huku kuna watazamaji, kuna watu wanatazama hapa. Kwa hiyo kuna kiongozi na waigizaji hapa kama wanavyoonekana hapo. Kwa hiyo utasoma kwa umakini kabisa huku ukiambatanisha na yale maelezo ambayo nilikuwa najaribu kukupa walau kwa uchache kidogo kuhusiana na igizo. Baada ya hapo sasa utafanya, baada ya kusoma vizuri hilo igizo hilo, utafanya haya maswali yafuatayo hapa kama yanavyoonekana. Igizo hili linahusu nini? Kwa hiyo utatueleza wazo kuu la igizo kama linazungumzia nini. Igizo lingine linawezekana likawa linazungumzia uasherati, lingine linazungumzia athari za madawa ya kulevya, igizo lingine linazungumzia swala zima la ufisadi, igizo lingine linazungumzia labda athari za mila zilizopitwa na wakati na mfano wa mawazo mengine mengi. Lakini kama umesoma hili igizo utatueleza, je, wazo kuu la hili igizo ni nini? Na mfano maswali mengine hapa kama ninavyokuona hapa, Tukuta alikuwa na tabia gani? Kwa hiyo utatuambia kwamba huyu alikuwa na tabia gani? Maana hizo tabia yeye alikuwa anaziiga tu. Hizo tabia yeye alikuwa anaziiga. Kwa utafanya hayo maswali kama yanavyoonekana. Lakini pia kuna swali lingine la msamiati hapo pia utatunga sentensi kwa kutumia misamiati kama mtukutu, mbinja, nyang'anya, kaidi na kadhalika kama inavyoonekana hapo Zoezi lingine utakuwa unajaza hizo nafasi ambazo zimeachwa wazi. Unatunga sentensi 15 kutokana na jedwali lifuatalo. Kwa hiyo ni zoezi ambalo pia unaweza kufanya. Tunaona hapa hizi sentensi kama zinavyoonekana hapa. Jaza fumbo ifuatayo kwa kutumia maelekezo kwenda chini au kwenda kulia. Manake kama hii sehemu unaona kunatosha hapa maneno mangapi? Matatu hapo, utajua hapa je, hapa neno gani ambalo linakaa hizo hayo maneno.
Purchase your tracks today.